Haya, so again hapa tumeanza safari yetu sasa kuelekea kwa Mulas Lubes ambako tunaenda kuchukua mzigo hiyo oili na kufine tumpelekee mteja. Lakini sasa one thing ambao honestly kiukweli nimependa sana jinsi ilivyokaa kwenye hii gari, steering yake ilivyokaa, umeona amekaa very simple, alafu na hata feel yake ya hii, kwa sababu ni hydraulic, kwa hiyo steering ni ngumu, unaisikia, umeona. Lakini pia kitu kingine, sasa hivi tunavyopita kwenye mashimo hapa rough road, gari imekaza, umeona, imekaza sana, ambao sasa hii inakuja kuwa invited kwa sababu ya ni kitu ambacho nilikuwa nimewambia jinsi bodi yake ilivyotengenezwa ni kwamba inaweza kafine ika resist zile chassis flexing, inakuwa ni ngumu sana, ndio maana usikii kelele kelele za ajabu ajabu, gari imekaza. Lakini pia hata suspension setup zake ni very basic niseme, umeona, ni very very basic. Mbele inatumia MacPherson struts, lakini pia na nyuma inakuja na coil pamoja na coil spring pamoja na strut. So vitu ambavyo mnatakiwa mfahamu vya haraka haraka kuhusu Probox ni kwamba inakuja na tanki la lita 50 ambao lita moja wao wanasema inaweza kaenda kilomita 17, ambao I'm not surprised kwa sababu ya engine yake ilivyokaa, kwa na cc 1400 na gearbox ya gear 4, kana kwamba ukipakia mzigo ambao ni mkubwa kidogo kwenye gari, I'm pretty sure huwezi ukaiona hiyo namba. Hata katika hali ya kawaida yenyewe tu huwezi ukapata kilomita 17. At best unaweza ukapata kilomita labda 13, umeona, 13 maybe. Kama ni mtu ambaye unaendesha gari vibaya sana unaweza kupata mpaka hata kilomita 12. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia ambavyo unatakiwa ufanye uvijue. Umeona acceleration yake ilivyo. Ngoja hapo. Sasa mind you, kumbuka hii kwenye engine ambazo zinakuja na Toyota Probox, hii hapa ndo ambayo ina cc nyingi, ambayo ni cc 1400, lakini bado performance yake sio nzuri sana. Umeona inachelewa kuchanganya, ni like let's say ukifananisha na kwenye IST, labda kwenye IST na inachanganya haraka sana, kwa sababu kidogo IST ni fine, ni nyepesi, lakini huku inakuwa nzito kidogo, ambayo sio mbaya sana, lakini bado ni gari ambayo yeah, umeona 20, 40, 50, usimame vuta, umeona 20, inabidi usimame. So sasa hivi tumesimama, angalia ukiingia ndani ya gari jinsi gari ilivyokuwa basic. Hebu imagine bado kuna hizi, of course ni gari za zamani zimetoka mwaka 2000 na 2002, lakini umeona hizi switch zake zilivyokuwa manual hapa, kuongeza fan is just manually. Umeona baridi yake unavyo adjust temperature, wapi kupiga feni kupiga, kila kitu ni manual. Umeona hadi sehemu ya kuactivate upate heater na yenyewe ni ya manual. Hewa inataka izungukie ndani au itokee nje, manual. Umeona? Sasa hivi vitu hivi ndio vinavyofanya hizi gari zinakuwa ziko durable, kwa sababu switch kama hii kuharibika ni ngumu sana. Umeona? Tofauti na vile switch ambapo unakuta kiswitch kidogo au si mara unaminya button tu kwenye screen na fine, inakuwa ni fine, inakuwa na high probability fine ya kuharibika. Ukiangalia hapo umeona kuna hii drawer kako hapo kakokea vitu. Umeona kuna sehemu ya 12 volts hapo. Ukivuta hapa chini kuna hii hapa, sijui hii imewekwa sijui kwa ajili ya nini, lakini ndio tuangalie. Umeona? Nafikiri tu kama meza sijui anaona ya kuwekea vitu vyako. Umeona? Lakini it works. Umeona? Kuna sehemu hapa chini ambapo unaweza ukafanya ukaweka vitu vyako, lakini pia unaweza ukafanya ukalock.
Ufunguo hapo kwa in case of security unaweka vitu vyako viko safe. Again, huko ukienda huko upande wa pili pia na kwenyewe kuna sehemu za storage zipo hapo. Unaona? However sasa tukija kwenye swala la safety, safety sio kubwa sana kwa sababu cha kwanza ukishatoa hiyo steering ambayo imekuja na gari ambayo ilikuwa na airbag, hii hapa haina airbag. Kwa hiyo umebaki na airbag upande ule kule peke yake ambayo ipo. Hii haina curtains airbags zozote. Kwa hiyo airbag ziko mbili tu standard. Na kwa kesi kama gari kama hii hapa ina airbag moja. Ile kule hapa mzee ukinani tu ni unakula ya kichwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la wenyewe la kufine la kuliangalia. Sasa tunaingia sehemu ambayo mimi nataka tuangalie acceleration yake inavyokuwa. Inakuwaje? Unaona? Unajua bwana, raha ya Probox ni kwamba kwa sababu imetengenezwa kwenye platform ambayo ni very very famous, NBC platform, ambayo ndio platform hiyo iliyotumia kutengeneza pia Corolla na hata hizi nani gari kama nini zinaitwa, nimesahau jina lake, lakini you'll be surprised kwamba spare nyingi sana za hizi gari zinaingiliana na magari mengine kama Spacio sijui hivi IST, sababu kama una imagine tu engine yenyewe ndio ile ya kwenye IST. Kwa a lot of components zinawiana, kwamba components nyingi sana zinaingiliana na magari mengine. Kwa hiyo mtu hata kama ukikosa specific spare labda unataka kufunga let's say ya Probox, unaweza kufunga shock up labda hata ya IST ikakaa fresh tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri pia, na ndio selling point kubwa sana ya hizi gari ambazo inazifanya zinakuwa ziko maarufu sana, ni kwa sababu ya muingiliano na nini ya hizo parts. Kwa watu ambao mnakuwa mmevutiwa, lakini pia unaogopa kwamba mimi hapa inaweza kaa kwa mimi huku mkoani kaa sio gari ambayo ni friendly, you'll be fine. Umeona? Sasa kwa watu ambao mmekuwa mnaulizia ofisi za Molas ziko sehemu gani? Well, hii ni barabara ya Coca-Cola, umeona, ya viwandani, ambao ofisi zao ziko kwenye barabara hii hii. Tukiwa unakuja sehemu ya katikati hapa una find utaliona jengo lao. Nitafungua kioo hapo tunapokaribia kufika mtaweza kuliona vizuri hilo jengo. Kwa hiyo kama mtu unakuwa unataka hizo oil za Liqui Moly, let's say umetucheki sisi labda hatuko available, unaweza ukaja pia moja kwa moja wapi? Ukaja moja kwa moja kwenye shop yao hapa. So test yetu si inaanzia hapa, sawa? Hapa tulipo, hili ni box la oil ambalo lina kilo 20. Sawa? Hili box lote kwa sababu kuna kama dumu nne humo ndani kwenye box. Na hapa tuna mzigo wa kutosha ambao almost takriban unafika karibu kilo 500. So tutazipakia kilo 500 kwenye Probox hapo tuone performance yake inakuwaje. Je, itakuwa ni slow au itakuwa ni vile vile, handling itakuwaje? Kwa tutapakia hizi kilo 500 kwenye gari alafu then to go for a test kuweza kuangalia inakuwaje. Lakini kabla tujapakia huu mzigo, nataka tunaonyeshe context za kitu ambacho kipo ndani. Ni oil, sawa? Ukiangalia kama hii hapa kuna Top Tech 4200 5W30 ambao sasa hii hapa watu wote ambao mnatumia hizi Audi mpya mpya hizi A5, A4 sijui ma BMW haya, oil yenu ambayo ni nzuri ambayo ni hiyo hapo. Watu ambao mna matatizo sijui ya oil kuisha kupungua kwenye gari, hiyo oil ikikaa inakaa muda mrefu. Kuna hii hapa Special Tech wazee wa Land Rover, umeona imeandikwa kabisa Jaguar Land Rover. Kwa oil yenu iko hapa pia Special Tech 5W30 kilomita 10,000 zipo hapa. Kija huku hapo kuna ATF 1900 ambayo ni kwa ajili ya Mercedes Benz kwenye gearbox oil zao ni hii hapa. Kwa kuna kila aina ya oil. Sasa mzigo wote tutabidi tuupakie kwenye gari alafu tu tunaangalia ni nini kina fine kinatokea. Nashangaa kwa nini haitaki kulala mpaka mwisho. Eh?
Okay, nishaelewa. Hii inalalia huku afu inakuja kulala hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye hivi. Tunatakiwa tusogeze mbele na hii na isogee mbele. Sawa? Alafu tunanyanyua hii hivi, sawa? Alafu hii hapa wala. So hapa tunapata bed ambayo ni kubwa zaidi ya kufanya ya kuweka mzigo. So ngoja tufungue buti hapo tufanye tuweke. Kiukweli space imekuwa kubwa. Sababu kama mtu unaweza ukafanya hivi. Hello. Ngoja tuchukue mzigo. Umeona? Sasa raha ya kuwa na gari ambayo kidogo na ina space kubwa ndo kama hii sasa. Unaweza ukafanya ukapakia. Yes, hapo. Ngoja mimi nikae huku. Chomoka. Mchomoko sijui. Unaona?
Kuna zingine zinapanda kwa juu.
Zitakuja zingine kwa juu. Hapo tumepakia kilo 500 kwenye gari, sawa? And kwa macho tu kiangalia yenyewe gari yenyewe linatuambia kabisa kwamba kuna mzigo unaweza kupokea zaidi. Lakini kwa sababu hatuna hela za kuchezea, ukija kuangalia hapa pembeni hapa, unaona jinsi gani suspension travel fine imepungua, imeshuka. Kwa that means gari fine imepakia mzigo wa kutosha. Kana kwamba bado inaweza kabeba mzigo, kwa sababu inaweza kuangalia gari za Kigoma, hii bodi inakuwa liko maeneo haya hapa. Sawa? Lakini sisi for the sake of demonstration tu, huu mzigo tuliweka hapa na fine unatosha. So we'll go for a test drive, alafu tuangalie ina feel vipi kabla tujampelekea mteja mzigo wake. Kwa hiyo ngoja tuone kwanza. Ukianza kuangalia, naanza kupata picha madereva wa Kigoma jinsi gani wanakuwa na tabu, kwa sababu unaona city imeisogeza sana mbele to a point, yani yeah, nimekaa yani kama nimekaa jikoni yani vile. Kwa ngoja nifunge mkanda wangu hapa, hapo tuone uzito wa gari utakuwaje. Tuone kama je tunaweza tuka accelerate nayo as fast kama tulivyofanya mwanzoni au sasa hivi itakuwa way slow. So let's go for a ride. Haya, let's go. Sasa okay. So first thing first, unaona gari sasa hivi imetulia kwa sababu ya weight, eh? Kwa sababu ina uzito umeongezeka, kwa gari inakaa barabarani, hata stability yake inakuwa ni nzuri. Sioni kama ina nani chochote, ina flex flex wala nini. So ngoja tuende tu tugeuze afu tuangalie how fast can we accelerate kufika spidi 80. Because that's the magic number we are looking for. Spidi 80. Tugeuzie hapo. Hapa tuko na kilo 500 ambazo ukijumlisha na uzito wetu sisi, mimi hapa nina kilo 65, wewe utaweza kaa na kilo 90. Inakuwa kama kuna kama kilo 100 na ngapi zingine zimeongezeka, 150. Kwa hiyo ukajumlisha na kilo 500 kunakuwa kuna kilo 665 gari imebeba sasa hivi, way above ambavyo manufacturer alikuwa amesema tubebe.
We don't care. Sasa twende, tunaanzia hapa sasa, spidi 0, naanza kwenda 40, 80. Kwa hiyo tumechukua muda mrefu. Twende tufike 100, tufike 100 tu, 100, 100, 100, 100, 100. Woo! Okay. Sasa this is the miracle ya Probox. Kwa sababu gani? Tumepakia mzigo lakini tumeweza kufika spidi 100. Na before tujapakia mzigo hatukuweza kufika spidi 100 kwenye barabara ile ile. Performance imeongezeka, I guess. But one thing ambayo for sure I can tell ni kwamba stability yake imeongezeka, handling yake imekuwa much more better. Unaona? Kwa sababu sasa hivi gari imekuwa zito, kwa hata traction inakuwa ipo kubwa sana barabarani. Umeona? Sema of course kwenye acceleration kidogo ipo slow. Kubadilisha gear sasa hivi. Lakini stability man, umeona? Hapo tuta hivi. Yes. Yeah. Naenda. Unakwenda. Sasa unatakiwa uwe makini sana pia unapokuwa umebeba mzigo, unapokuwa unakata kona, kwa sababu ile weight transfer inapokuwa inatokea inaweza ika upset suspension zako, ukaharibu nini shock up au ukakata bushi kutokana na kama unakuwa umebeba mzigo mkubwa alafu haupo slow kwenye corners, unakuwa unakata na speed kubwa sana. Ule uzito unapokuwa na shift unaweza ukaenda ukaweka uzito kwenye point moja ukaiharibu hiyo point. Kwa hiyo lazima uwe very gentle unavyo accelerate, unakuwa very gentle, lakini pia tunapokata kona unakuwa ukati kona ambayo ina angle kubwa. Kwa hiyo unakata kona unalala nayo taratibu, yani unaibembeleza ile unaiona, ili usiweke so much stress kwenye zile components ambazo specific hasa kwenye miguu, vitu kama shock up hivi au coil spring unaweza ukavipindisha, kitu ambacho inaweza katena ikakugharimu pesa nyingi sana. But then again kwa sababu ni Probox, hata ikikugharimu coil ikifa au shock up ikifa, I mean, kwani shock up shilingi ngapi? I don't know, 120,000 au it's nothing. Yeah. They start. Lakini I'm surprised at how much comfortable imekuwa, very comfortable. Ila it's a good car. Hii ili in particular ambao tupo nalo hapa, kama mtu ambaye umelipenda unaweza ukalinunua. Inauzwa milioni 14 tu, na lipo solid, ni la kilomita 91,000, good condition. Kama unavyoona linapiga kazi hapa, tumepakia mzigo wetu hapo. Sasa hivi hata tukipewa mchongo wa kwenda kubeba mirungi Kenya huko, tunaenda kubeba fresh tu mwanangu, kiroho safi. Yeah. Na kama bado mtu haja download application ya Cassandra, well now ndo muda unatakiwa ka download application ya Cassandra, kwa sababu madini kama haya, kuona uwezo wa magari yetu na vitu ambavyo magari yetu yanaweza kufanya ni kwenye application ya Cassandra tu ndio unaweza ukayaona, hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ingia Play Store sasa hivi au App Store, ka download your app faster. Till next time, cheers.